Klabu ya Simba imeendelea na maandalizi yake ya kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo wa hatua ya makundi ya CAF Champions League utakaopigwa tarehe 25 mwezi huu wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wachezaji, benchi la ufundi wakiwa kwenye viwanja vya Mo Simba Arena vilivyopo Bunju jijini Dar es Salaam, wanaendelea na tizi kali la kuwakabili wa Ivory Coast hao katika mchezo wa kwanza kabisa wa michuano hiyo. Chini ya kaimu kocha Daniel Cadena pamoja na msaidizi wake Selemani Matola, kila kitu kinakwenda fresh kabisa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwakabili ASEC Mimosas. Kuelekea katika mchezo wa Simba pamoja na ASEC Mimosas utakaopigwa tarehe 25 mwezi huu wa 11 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni, kuna takwimu hapa nataka nikufahamishe. Simba pamoja na ASEC Mimosas walishawahi kukutana kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2021 2022 katika kundi D, ambapo katika kundi hilo mchezo wa nyumbani Simba ilishinda bao 3-1, mabao ya Pape Ousmane Sakho, Shomari Kapombe pamoja na Peter Banda, lakini bao la ASEC Mimosas likifungwa na Stephen Aziz Ki ambaye kwa wakati huu anachezea katika klabu ya Yanga. Lakini katika mchezo wa marudiano ASEC wakiwa nyumbani walishinda bao 3-0 kupitia mabao ya Aubin Kramo ambaye kwa wakati huu anacheza katika klabu ya Simba wakimsajili msimu huu kutokea katika klabu hiyo. Lakini bao la pili likifungwa na Stephen Aziz Ki, bao la tatu lilifungwa na Karim Konate, huyu kwa wakati huu anakipiga katika klabu ya Salzburg ya kule Austria barani Ulaya. Walioingia katika hatua ya robo fainali kutoka katika kundi hilo ni Simba pamoja na RS Berkane ya Morocco, huku ASEC Mimosas ya Ivory Coast pamoja na US Gendarmerie zikiishia katika hatua ya makundi. Msimu huu wa CAF Champions League wamekutana tena katika kundi moja ambapo ni kundi B, kundi la Simba la ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wa mwaka 2023 2024 lina ASEC Mimosas Ivory Coast, Jwaneng Galaxy ya Botswana pamoja na Wydad Casablanca ya Morocco. Je, katika kundi hili unadhani nani ambaye atafuzu kuingia katika hatua ya robo fainali? Niandikie komenti yako hapo chini. Usisahau kusubscribe Son Media TZ kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.